Kwanza. Kuwa kwanza.
Sawa Mungi. Nimefurahi.
Mimi si tumeelewana au kuna lingine lolote?
Pole sana Rahma kwa kuchelewesha.
Usijali babu.
Rahma, hebu niangalie. Nina dosari gani mpaka unitese? Ni kipi hasa kikubwa ambacho nimekukosea mpaka unaamua kunifanyia haya ambayo unayafanya?
Kwa nini unalalama mpenzi wangu babu? Hujanikosea kitu chochote na kila ninachokihitaji kwako unanipatia.
Kama ni kweli hayo unayosema, usingeweza kunifanyia haya ambayo wewe umeyafanya.
Ababu, mbona unanizunguka mbuyu? Nimekufanyia nini?
Nimeshajua kila kitu. Huwezi kupingana na ukweli Rahma. Ujauzito uliokuwa nao sio wa kwangu mimi.
Nani kakwambia? Na ni nani alokudanganya kwamba huu ujauzito sio kwako? Hivi una akili kweli ya babu? Eh? Kama huu ujauzito sio kwako, ni wa nani sasa? Ni wa nani? Naomba uniambie ni wa nani ujauzito?
Sikia nikwambie binti mrembo. Hata wahenga wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, wakiwa na maana. Anayeweza kukimbia sakafuni ni vigumu sana kushindana bifu ya mchangani. Kivumbi na jasho kitatoka. Ama hakika njia ya muongo ukweli utabaki.
Mungi, umefanya nini sasa? Umeshakuwa msaliti. Kwa nini umefanya hivyo?
Nimefanya nini kuhusu nini?
Ina maana hujui ulichokifanya?
Sijui, na ningejua nisingekuuliza.
Mungi, mipango yote tulilopanga ushaharibu. Ulitaka siri hiyo ya watu wawili, sasa imeshakuwa siri ya watu watatu. Siri hamna siri tena. Siri imeshavunjika.
Hebu jaribu kuniweka kwanza wazi. Afu unanificha. Siri gani ambayo unaizungumzia mimi na wewe?
Hili swala la mimba tunajua mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anajua hili swala letu. Eh? Kwa nini sasa nakuja kukuta mtu wa nje analijua hili swala langu mimi la mimba? Nani kamwambia Mungi kama si wewe?
Mimi kabisa na akili zangu timamu, siwezi nikatoka hapa nikamtafuta mtu wa nje eti mwambie siri yetu mimi na wewe. Hapo nitakuwa sina akili. Hiyo mimi nahisi kuna watu ambao wa nje ambao wanatufuatilia, wanataka tugombanishe. Lakini mimi siwezi kabisa kuhusu swala hilo.
Mungi, watu wa nje kitu gani? Na wakati wewe umesema, nitakuamini vipi? Mimi sihitaji hata kukuamini wewe tena Mungi. Kwa nini umeamua kufanya hivyo sasa?
Sasa hizi.
Safi.
Mimi kwa ushauri wangu tu kwamba ili eneo hapa sio eneo sahihi la nyinyi kuzungumza maongezi yenu. Ni vyema ungetafuta sehemu ambayo ilikuwa sahihi zaidi ili kuweza kuendelea na mambo yenu. Lakini kiuhalisia tu hapa sio sehemu sahihi kabisa.
Sawa.
Asante.
Cha Rahma, sikia nikwambie kitu kimoja. Hii siri iwe imejulikana iwe haijajulikana, tafadhali mimi nakuamini kwa asilimia zote. Tena isije ikagundulika kabisa kwa nyumbani kwenu. Na ukihisi kabisa wazazi wako wanafahamu, ni bora umtafute mtu mwingine yeyote tofauti na mimi afu mpeleke kwenu.
Basi sawa. Acha mimi niende. Kitakachojiri nitakujuza. Ila Mungi, umenigeuka. Wewe ni msaliti kwangu. Na unanipa kipindi kigumu. Ila yote sawa.
Unajua wewe haujakuwa eh?
Mimi
Yaani wewe utoto hujaacha kabisa, umenistua kishenzi, yani mapigo ya moyo yanaenda mbio mimi.
bwana, kawaida. Nimetoka shambani huko, nimetaka kuweka mambo sawa kidogo.
Mwenyewe naona. Leo mimi nimeamka nikaona nisiende shambani, nikaona nifanye usafi wa mazingira ya nyumbani kwanza. Nilipomaliza nikaona nipumzike. Unajua majani yakizidi nyoka nao wanaweza kaingia ndani.
Bwana, ni sawa sawa. Ila mimi kuna jambo ambalo limenileta mpaka sasa hivi bado linaniumiza kichwa tangu nilipotoka nyumbani, sielewi. Hivi kuna uhusiano gani kati ya wewe na shemeji sasa hivi?
Mimi na shemeji yako tunaendelea vizuri tu. Hamna shida. Vipi kwani? Mbona umeniuliza hivyo na sio kawaida?
Kiukweli mimi sitaki kuamini katika hilo, kwa sababu fika inaonekana kwamba shemeji mimi anijui na wala hajui ukaribu wangu mimi na wewe ukoje. Unaelewa? Ila mimi namfahamu. Sasa kilichonisikitisha, wakati natoka shambani, shemeji nimemkuta yuko na mwanaume na jinsi walivyo inaonekana kabisa wale ni wapenzi.
Hapana. Ni wapi ulipomkuta Rahma? Ina maana Rahma ananisaliti mimi? Twende kanionyeshe wapi alipo Rahma.
Hapana, calm down.
Calm down mimi, haiwezekani nipeleke wapi ulipomkuta Rahma? Mimi Rahma nampenda sana, haiwezekani nisaliti.
Sasa sikiza nikwambia babu, nisikize kwa makini. Umeelewa? Pale wale huwa mara kwa mara wanakutana. Umeelewa vizuri? Sasa mimi nakwambia hivi, kesho twende. Mimi na imani, mimi naamini kabisa yule tutamkuta, tutawakuta kesho. Mimi nakupeleka ukashuhudie kwa macho yako. Ababu, ababu.
Ababu, ni saa hizi mpenzi wangu na mtoto wangu, naumia sana siku hizi, umepoteza imani na tumaini kabisa kwa mwanao. Hata kama nimekukosea, jua kiumbe chako hakijakukosea kabisa. Nimejirudi kwako, naomba na wewe ujirudi mpenzi wangu. Ababu, mbona unalia? Najua umesikia mengi kuhusu mimi, lakini kaa ukijua wewe ndo baba ujauzito huu. Hakuna mwingine zaidi yako, na wala hakuna baba mwingine yoyote atakayejitokeza kama wewe. Naomba mpenzi wangu niamini, rudisha amani yako, rudisha furaha yako, nakuomba. Ababu, kiukweli Mungu mpenzi wangu, nafikiri umefika ule wakati sasa wa kuweka kila kitu wazi, maana nimejaribu kupambania kila hali kuhusiana na ujauzito, lakini kwangu ishakuwa ngumu.
Kila siku nakwambia mimi jambo sitaki kulisikia. Afu isitoshe, mara ngapi nimekwambia mimi swala bado nataka liwe siri. Na nilikwambia kabisa mimi siri hii nikishaona kabisa wakati yake tayari wa kujulikana, nitakwambia. Wewe unashindwa vipi kutunza hii siri?
Mungu mpenzi wangu, usichokijua wewe, hamna siri tena. Ile siri tulikuwa tukiiweka, sasa si siri, imekuwa ni dhahiri, kila mtu anajua kuhusiana na hili.
Isitoshe, hata yule mtu nilompa ujauzito ameshakuwa ananiwekea mashaka kwenye hili na haniamini tena, na ndio maana nikakwambia sasa urudi kuwa baba mwenyewe. Mungi, nakuomba mpenzi wangu
Kwa unataka kuniambia hili jambo sio siri tena, si ndio?
kabisa.
Sasa Rahma, unashindwa vipi kuweka siri? Mimi mbona nimeweza?
Lazima wanakaa hapa. Ndio, yani ile ndio sehemu yao ya kukaa kila siku.
Mimi sikubali.
Ngoja. Babu tulia.
Niache.
Babu, hebu tulia kwanza. Tulia kwanza tuangalie nini kinachojiri. Umeelewa?
Haiwezekani.
Punguza pressure blaza.
Rahma nilikuwa namuamini sana.
Yaani umeshindwa kuvumilia kidogo tu, yaani
Mungi, unanipenda kweli?
Yaani mimi sio wewe tu. Nakupenda wewe mpaka mwanangu alikuwa kwenye tumbo. Alafu nimwekea malengo makubwa, nataka nifanye bomba la sherehe hapa kijijini unajua.
Sasa Mungi, ndio ishashindikana, sasa tunafanya nini?
Unafanya nini hapa Rahma?
Amna babu.
Oa, wewe mbona sikuelewi wewe?
Huyu ni mpenzi wangu. Unafanya nini hapa?
Wewe unataka kutaja mpenzi wangu mimi mpenzi wako wewe?
Huyu ni mpenzi wako?
Babu! Mungi! Mungi! Mungi!
Ni huo! Msaada! Kabwa!
Tulia kwanza. Mbona mwangalia unapiga mwenzako vipi babu? Hebu angalia basi.
Wewe.
Babu!
Tulia sababu hebu
Babu. Vipi?
Hajanipasua hapa.
Hebu simama. Wewe unaangalia na wewe. Unajua nguvu hapo unatafuta gomvi wa nini sasa?
Kweli.
Acha ujinga. Mshani mwenzako mambo mazuri huyu. Mjinga huyu.
Wewe tu baba. Yaani demu wako akushukia kwa kupiga.
Pole sana kwa mitihani iliyokutokea. Na hapa duniani na kila mwanadamu anapata matatizo makubwa sana, na kila jambo hapa duniani na wakati wake. Pole sana.
Asante. Nashukuru Mungu mimi nimepoa.
Ndio.
Lakini nasikia maumivu sana katika sehemu za kichwa.
Ndio.
Unajua yule jamaa anabonda sana ndugu yangu.
Eh?
Ah.
Mwanamke muuaji mkubwa wewe. Kwa hiyo umekuja hapa na sura yako ya huzuni, maana kwamba sisi tukuonea huruma tukufanye nini?
Naomba nitangulize msamaha kwako mpenzi wangu wa babu.
Usiniite mpenzi wangu. Hilo jina sitaki kulisikia kutoka kwenye kinywa chako.
Sawa babu.
Ina maana hayo yote ulionitendea hujaridhika, bado umeamua kunifuata nyumbani. Asante Rahma kwa ulionifanyia.
Najua nimekukosea na nimetambua makosa yangu. Hivyo naomba unisamehe sana. Nisamehe babu.
Ukihitaji msamaha wangu, naomba uniambie ukweli, nini kinachoendelea? Kwa nini sio mkweli?
Sawa. Nitasema ukweli wote babu, ili mradi tu nipate msamaha wako. Ni kweli ujauzito sio kwako, na yule mkaka alionikuta naye, ila nimefanya yote haya kwa sababu yako babu, pia ni kwa sababu ya upendo wangu kwako. Na wewe mwenyewe ulitamani kuitwa baba kwa kipindi kirefu, hakutokea mtu kukufanyia hicho kitu. Hivyo nikaona mimi naweza kukufanyia babu.
Hebu acha uongo wako Rahma. Hivi kwa hiyo unafikiri kwamba ukitudanganya tena mara ya pili kwamba tutaingiwa na huruma na wewe utafanya nini? Kaka, mwanamke ni muongo sana.
Eh?
Aliweza kunidanganya mimi pamoja na ndugu yangu.
Eh?
Alinitumia mimi kama chambo kumdanganya ndugu yangu kwamba ana ujauzito wa babu, na kumbe ujauzito haukuwa wa babu, ni huyo mwanaume kichale kupo naye huko.
Toba.
Rahma, kama tujabadilisha hayo ndimi zetu, naomba utengwe miguu yako na uondoke.
Ama kweli mdogo wangu, wanawake mwalimu wao ni kipofu. Haya leo sasa kichwani kwenye fuvu hilo. Kesho miguu hapa kakatika, atatafuta nini?
Mwanamke yoyote wa Kiafrika, mwanamke yoyote mwenye tamaduni za Kiafrika, Mwanamke yeyote mwenye asili ya Kitanzania ambaye amefundwa mwali hawezi kufanya hayo ambayo wewe umenifanyia mimi.
Kweli?
Hizi sizo mila na tamaduni zetu Rahma. Rahma, wewe ni msungu Rahma.
Hapana babu.
Rahma, ndio. Wewe ni msungu, ni sawa sawa na mwanamke ambaye hajafundwa mwali Rahma. Unafikiri ulivyonifanyia mimi ni sawa? Asante Rahma. Ulihitaji roho yangu ama ulihitaji nini kutoka kwangu?
Babu, usinihukumu kiasi hiko. Kwani hata mimi ni binadamu. Sisi sote tuna makosa babu. Na nimetambua makosa yangu mpaka nikaja hapa kwako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yote nilokufanyia. Naomba turudi kama zamani ya babu.
Yaani hakika sasa kuona mwanamke muongo, muuaji katili kama wewe. Tena kwa bila hata uoga, bila hata kuogopa, na machozi unatoa mbele yetu.
Sawa. Sawa Rahma. Mimi nimekusamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Nimekusamehe leo na kesho. Lakini sikuhitaji kabisa kukuona katika maisha yangu. Kila mmoja afanye maisha yake kwa sasa. Wewe ni nyoka kwangu. Pindi nitakapokuwa na kuona ni sawa sawa na mtu aliyegongwa na nyoka anapoona jani la kijani, moyo wake unasisimuka. Kwa hiyo nimekusamehe leo na kesho, ila sipendi nikuone mbele ya macho yangu.
Hapana babu, mimi siwezi bila wewe babu. Na ndio maana nimetoka huko nimekuja hapa, kwa sababu nimejua nini thamani yako na nimetambua makosa yangu. Ukisema hivyo kama unanionea, siwezi kuishi bila wewe. Kama ndivyo hata msamaha si bure kwangu. Babu, nisamehe. Nisamehe mimi babu.
We mama, si uende au mpaka yaje kuwa makubwa hapa? Tu mwenyewe sisi tunamjua huyu. Ah, mambo gani haya? We mwangalie, we Swaiba. We babu, mwangalie sasa huyo.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza.